Yeah, it's Clarks Media here. So leo tuko hapa hivi na boys fulani tena. Yup, ni actor, ni comedian, ni kila kitu manze. Anasema kuna talents mingi kadhaa. So acha tuambie ni nani, tuambie how is he doing with the stuff, the industry, kila kitu. Sasa ni aje? Ah, let's check on him. Yaani aje bros?
What's up, my nigga?
Yeah.
Mi naitwa Khalid the Great, aka Mr. Not Nice. Ama unaweza niita mwana mpotevu.
Watu waambie manze, unafanya nini na nini?
Me actually am an actor by profession. Acting nimeanza since nimalize high school, nimefanya shows kadhaa kama set books.
Yeah.
So acting iko ndani yangu.
So like when ulisema saa mimi naweza act? When ulirealize unaweza act?
Siku nilisema naweza act ni this one time nilikuwa high school hapo form 3. Si mi nilichenjiwa kwa shule ingine, nikaingia drama.
Yeah.
Kuingia drama I was eating. I was eating. Yani nilikuwa na hit.
Eating ya kukula ama eating gani?
Hitting ya kuhit, ya kushoot vile saizi Diana amehit eh.
Ah, ile ya kutrend.
Vile Diana amehit na voice yake mbaya.
Yana yupi ya? Ah, usiseme.
Si Diana wetu. Diana Marua, big out ya my biggest fan kidogo. So niliact, nikakuwa mlevi fiti, nikachukua best actor. This is me.
Lazima.
Actor yet kabisa.
Actoriate. Sasa hebu tuambie manze, kwa hii journey ya acting umepitia vitu kaa gani yani?
Changamoto ni mingi, mingi sana.
Yeah.
Ni ile sasa maybe unataka kuact hii lakini tena fate yako haikupeleki kwa hiyo, kuna act ingine yenye unaona tena hutaki kuact. Like for instance, mi napenda filming eh.
Unapenda film.
Lakini as much as nimeivia stage performance, that is set book, kupata film tena ni ngumu juu pia connection man, lawama.
Wow. So like hii industry ya acting hii Kenya, si ndio? So like ile actor yupi unaweza work na yeye inakuwa fiti kabisa yani?
Actor naeza work naye, mwenye naeza work na yeye, maybe nani, wapi na nani, sioni.
Okay, yani sasa kusema ati hakuna actor mmoja unaweza fanya naye kazi Kenya.
Sioni. Mi naona it's time we start with the new actors.
Yeah.
Tuachane na maactors wako na hizo vitu wanataka. Saizi we are upcoming eh.
Yeah.
Saizi mi ni youth, huwezi ni expect ni work na mtu wa 40 years ama no.
Sasa acting si ni kama tuseme kama ni kama ngoma.
Kama ngoma.
Mtu kama Trio Mio ako na miaka ngapi? 17 sasa hivi. Anafanya ngoma na kina Mejja. Mejja sasa hivi ako almost kufika 40. So like wewe sema tuwezi fanya kazi na watu wako 40 unacheki. Sasa tuambie reason fiti mbona sema huwezi work na hawa si wa Kenya buda ni nini?
Siwezi wafikia.
Eh.
Maybe niseme tu siwezi wafikia saa hizi, lakini mi nataka nina cha young talent, unaona?
Yaani level yao. Eh.
Nina cha young talent pia mi nikuwe na crew yangu, niseme nianze from scratch, nianze from mbogi yangu tu hao watu kunitamani, unaona?
Eh. Eh. Eh.
Watatamani, yule KK ni mgani, si akuje atuactie.
Atu wake tuendelee na jambo.
Mi nataka exposure, sitaki kuact na mtu as now.
Eh.
Nataka exposure, then when they see what I'm having, it's good for them, then sure thing, I can work with them. But si ati nawa despise.
So like hapo hivyo So hapo hivyo unasema like you want to teach a young talent. Sasa hiyo kwenye umefika sasa hivi ni ushauri na kuna chama young talent na
Vitu nimefanya. Sikiza, kuna siku moja cousin brother yangu ya nephew yangu ya babu ya mama yangu bado alikuwa na nao watoto wadogo walikuwa wanatembea na mimi nilikuwa nawaona tu bado.
eh. Eh.
Sasa bado sikiza, sasa grandfather ya nephew ya babu ya babu yangu bado alikuwa na watoto. Si unajua watoto, mimi nilikuwa sasa zingine nilikuwa naimba oringo baya ya oringo baya.
Aya,
Si unajua ni kuwanacha wanataka kukua kama mimi, ati ona Kevo, mimi nataka kukua kama Kevo, ako funny, unaona, something like that eh.
anaimba Waringo. Eh. Eh.
I'm an uncle by the way, na watoto wananipenda kaa wote.
Ni yangu.
Mimi ni uncle ya watoto wengi. Mimi ndio their daddy.
Noma hiyo, noma hiyo. Sasa basi nikati tumemaliza hadi. So naweza ambiaje hawa ma young kids yani?
My young kids,
Hao wenye wako na matalent unaona kama inawasumbua mazee.
man.
Anajaribu kuimba hivi wapi? Anajaribu kuact hivi wapi?
Wa.
Jo, sasa unaweza waambia nini hao ma young kids?
Naweza waambia ipo siku. Na kama siku bado haijafika, ifanye ifike.
Yeah.
Juu nothing comes in a silver platter. Unaweza jua kuact ndio, Mimi by the way, mi actually mi napendanga na natamaningi tu ni act, lakini sina hiyo resources.
Yeah.
Lakini tu kuna time kama saizi kamera imekuja, mbona nimefanya show?
Pale tumefanya kwa kashow fulani
Nimefanya show juu kamera iko, lakini kamera ikuangi, mi naiandika, naongoza kamera ikuje, information tena ina fade hiyo script nimeandika.
lakini wapi? Ah,
So kitu naweza kusema mjitume, no matter how, no matter the circumstances, hauna hizo ma equipments, lakini zitakuja ipo siku, na ikikuja jitume, ni kujituma tu.
Sawa wamekusikia hapo. Saa manze tukileft hivi, tukwambia mafans kitu kaa 1 2 3. Saa bonga na mafans, si mayankiza manini, bonga na mafans.
1 2 3. Oh, niwaambie 1 2 3 ama niwaambie
Yeah. Si 1 2 3 like some encouraging words, wa watch, wa subscribe, nini watufuatilie, wanacheki, watu support, na kitu kama hizo sasa.
Encouraging words naweza waambia mafans.
Wachapie manze hapo hivyo.
Mafans mimi naweza kuambia mi nilikuwa mkubwa lakini bado nikakuwa mdogo mkubwa.
Yep.
Sasa unaona ni kugrow. Sasa wewe pia grow tu fan jo. Na ukigrow support mtu yako hapa. Mimi naitwa Kali the Great, Mr.
Manze.
Not Nice. Lakini real name ni Kevin.
Na uko hapa.
OUKO, eh?
Leo uko hapa hivi kwa Clark Show manze. Hata sijui uko wapi ama umebambika kufika hapa hivi.
Niko kwa Clark Show, nimebambika sana. Nice work kijana.
Ya fiti manze. Shukran.
Wanasema the journey of 1,000 miles starts with a suitable shoes.
Start with that.
Yako na Nike. Ni oriji majamaa kabisa, si mbwakni.
Ah, Simbwa safi fiti. Sasa siku moja.
Kifungori wazi.
Right. Poa poa bye.
Anaitwa Brian, anaitwa Kevo.
Ai manze.
So sijui ni coincidence.
Mambo mbaya.
Sawa. Peace out.
Yeah man, yeah man. What are you doing man? Ah.